Kesho inapigwa game ya watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Wengi imezoea kusikia ubunifu tofauti tofauti kutoka kwa watangazaji mbalimbali ambao wanapewa nafasi ya kutangaza ile game. Lakini kwa game ya kesho ni kwamba Hasheem Ibwe ndio amepewa nafasi ya kutangaza, ikiwa ni game yake ya pili kutangaza ya dabi baada ya kutangaza 2019 ambayo ilitrend sana kwa kauli yake aliyotunga neno waya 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 ndio lilitokea pale. So Ibwe ana nini cha kuzungumza kuelekea game hiyo? Pressure ikoje kwa upande wake?
Wonderful evening, beautiful moment. The atmosphere is crazy. This is Benjamin William Mkapa Stadium. The match we've all been waiting for. Both teams from Kariakoo, one from Msimbazi and the other one from Jangwani. Simba against Yanga. What a match. It is a beautiful match day. Simba coming to this game having won the league last season with and secured the ASFC Cup, and Yanga finishing the first runner-up.
Basi baba, inatosha. Umepata bahati, umepata fursa kwa mara nyingine tena. Nadhani ni dabi yako ya pili kuelekea kesho ambayo utaenda kutangaza Hasheem Ibwe. Kwanza unajisikiaje?
Hakuna ambaye haitaki hiyo nafasi. Unajua El Derby Kariakoo, eh? Mchezo mkubwa wa siku, karibu watu milioni 50 jumlisha taifa zima kesho. Afrika Mashariki na Kati, Afrika, dunia, sehemu yote ambayo Azam TV inafika, watu watakuwa wakiangalia hii mechi. Kwa hiyo kila mtu anaitamani hii nafasi ili afanye vizuri, iwe mechi nzuri, na mwisho wa siku unajua outcome zake zinakuwa nini. Na kwangu ni nafasi ambayo nilikuwa nikiwazia muda mrefu, imekuja, iko mguuni, tutaweka hapa, tutashusha gotini, tukiweka mguu wa kulia itakuwa kamba ya juu inshallah.
Ndio, nataka nifahamu maandalizi yako wewe kiujumla, kwa maana content kesho unaenda kutangaza mechi kubwa, lazima uwe na details nyingi za kutosha kuhakikisha watu wanashiba.
Starehe moja ya dabi ni kwamba unaweza kuwa umejipanga kufanya ABC, alafu ukifika uwanjani mchezo wenyewe ukakupa 1 2 3. Umeelewa sijui? Unajipanga na ABC, mchezo unakuzalia 1 2 3. Maandalizi yangu mimi ni maandalizi ya kawaida kama ambavyo najiandaa na mchezo wowote, isipokuwa kuna baadhi ya vitu huwa vinaongezeka tu vidogo vidogo, lakini mara nyingi kwangu comment ya mechi kama hii, kama ambavyo nilifanya mechi ya mwisho ile mwezi Februari 2019, itakwenda kuamuliwa na matokeo na matukio ambayo yanajiri kwenye mchezo wenyewe kwa ujumla. Lakini ambao nitawazingatia zaidi na uhakika ni wachezaji wapya ambao wamekuja, kwa sababu na uhakika wa Tanzania wapenzi wa soka wana hamu na kiu ya kujua ni wachezaji wa vipi, wametoka wapi, wana takwimu gani, wana rekodi zipi huko walikotoka, na namna ambavyo wana cope na wachezaji ambao wamewakuta kwenye team. Ni bahati kwamba nitakuwa na James Samuel, kwa hiyo yeye ni fundi wa kusoma zaidi mchezo ukiwa unaendelea. Sisemi kwamba sifahamu kusoma mchezo ukiwa unaendelea, lakini James ni mtu ambaye amebobea zaidi na ndio maana yuko nyuma yangu. Pale nitakapokwama atapita, Watanzania wataenjoy kuangalia mechi ya kesho kwa idhini ya Mungu. Tuombe uzima.
Ndio, wewe ni miongoni mwa makomenteta vijana bora kabisa katika nchi ambayo tunao kwa sasa, mashallah.
Alhamdulillah.
Lakini umetangaza pia La Liga. Hofu yako kuelekea katika mchezo huu, manake unabeba hisia za watu, kwa maana unajua mchezo huu unakuwa una hisia zaidi kuliko ufundi, wala sometimes unajua mkitangaza La Liga matamshi nini, lakini hii watu wanazingatia burudani, lakini na hisia wanasema bwana Simba huyu au Yanga. Umejipanga vipi kuhakikisha kwamba au ibaya?
Mimi sijawahi kujali kuhusu swala la mtu kuniambia Simba au Yanga. Mimi sijawahi kujali kwa sababu inanifanya nisikie raha, hawajajua bado mimi niko upande gani, maana yake nimefanikiwa. Well, tukizungumza kuhusu pressure, pressure ipo kwa sababu unajua mechi moja nchi nzima. Tumezungumza tangu mwanzo, nikwambia zaidi ya watu milioni pengine 50, taifa zima kesho linaangalia hii mechi, si ndio? Watu kutoka nje wanaangalia hii mechi. Neno moja tu linaweza likabadilisha kila kitu, sio? Na ndio maana natamani kuwa na uhakika. Sitamani hii pressure inichukue kiasi cha kunitoa kwenye namna ambavyo kazi inataka. Ndio maana nikakwambia maandalizi ambayo nayafanya ni yale yale ya mechi kawaida ambazo huwa nazifanya, isipokuwa vitu vidogo vidogo tu ambavyo vitaongezeka extra na namna ambavyo mchezo tension yake itakuwa.
Mara mwisho nimefanya mechi dakika 45 za kwanza zilikuwa na high intensity. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimeviandaa sikugusa hata kimoja kwa sababu ni mechi ilikuwa ina mpera mpera. Kwa hiyo this time around nadhani nimekomaa zaidi angalau kwa miaka 4 ambayo nimekuwa nikifanya commentary. Nadhani kuna vitu vingine vimeongezeka ambavyo vinanifanya pressure yangu iwe chini kidogo, though bado haiwezi kukwepeka, na nadhani pressure hiyo ndogo ambayo niko nayo inaweza kuniandaa kuwa under 17 bora na watu wakaangalia mechi nzuri inshallah.
Hasheem Ibwe, wanasema kwamba commentator yoyote anakaa sehemu ya timu ambayo labda inapata ushindi au inakuwa bora katika huo mchezo.
Of course.
Nataka nifahamu kwa mfano timu moja kesho ikawa imedominate mchezo zaidi, labda imepata matokeo, unaweza kusimama upande wao kusherehesha? Manake ukiangalia kuna wachezaji wapya mbwembwe zile.
Siwezi kubadilisha msimamo wangu. Yaani mimi hapa Hasheem under 17, timu inayoshinda kama commentator ndo timu ambayo niko nayo. Timu itakayocheza vizuri ndo timu ambayo niko nayo. Kwa sababu watu wanaangalia entertainment, watu wanaangalia burudani ya soka. Sisi ni soka, burudani inaendelea. Umenielewa sijui? Maana yake timu iliyofungwa au yenyewe ipo, yani unajua timu ipo tu. Alafu haya wamepigwa chenga, wamefanyaje? Huwezi kusema hivyo. Ni zinawekwa Ibwe under 17. Hasheem sasa unaenda na wale. Kwa hiyo itakayoshinda ndo ambayo nitakuwa nayo kesho, waniwie radhi wengine, na ni utaratibu tu wa kawaida ambao upo. Ni swala la kazi, si kwamba ni kitu ambacho ni cha kukiangalia tu kwa jicho tofauti moja kwa moja, jicho hasi. Kuna baadhi ya vitu inabidi tuviangalie kwa jicho chanya. A commentator always supports a winning team.
Ndio. Mechi iliyopita kama sijakosea, ya Simba na Yanga ndo uli waya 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 waya. Au kuna mechi moja slogan, misemo ambayo inawashika watu, inatumiwa zaidi na watu hata baada ya mechi. Umejipanga vipi kutoa burudani kama hizo?
Vinakuja automatic, vinakuja tu kwa utaratibu wa kawaida, yani mzuka wa mechi ndo ambao unazaa vitu vidogo kama hivyo. Sidhani kama ningesema mtu anapiga snake pun kama hakijafanyika kitu cha ajabu uwanjani. Haiko locomotive feint kama mtu hajaenda akagushi na mpira akarudi, sio? Mimi kwangu binafsi ndo maana husikii kama nina misemo mingi sana. Mimi na misemo yangu michache na ilikaa.
Sio mimi.
Ni mguu ndio ilikuwa mechi ya mwisho, sio? Iko michache lakini imeendelea kukaa. Okwi waya waya ilikuwa Simba na Azam, Meddie Kagere anatetema Simba na Yanga 2019, ni miaka mitatu sasa, sijui miwili, sio? Iko hivyo. Kwa hiyo mimi huwa naacha mechi yenyewe iamue hatma ya kile ambacho kinatokea. Wala sijajiandaa kumpa mchezaji jina, wala sijajiandaa kwamba eti naenda kusema neno fulani, hapana. Namuomba tu Mungu anitangulie na maandalizi ambayo nimeyafanya, mchezo utaamua kwamba watu wanaenda kuangalia burudani yapi.
Kitu special ambacho watu watarajie kutoka kwako katika mchezo wa kesho?
Good commentary. Tumejiandaa, tumepigwa msasa hivi karibuni. Mtu ambaye nimepangwa kutangaza naye mechi James Samuel ni mtu ambaye tuna partner vizuri, kwa sababu hata mechi yangu ya mwisho nilifanya na yeye. Ni mtu ambaye tuna share vitu vingi, tuna chemistry nzuri. Watu wameshajua under 17 ni nani, watu wanapenda sauti. Kitu special sidhani, sijui kama kipo, lakini again mechi itaamua. Mchezo wenyewe utasema kwamba hii mechi ilikuwa ya aina fulani kwa Hasheem Ibwe na James Samuel.
Under 17 umeangalia wiki ya Mwananchi, umeangalia Simba Day, kuna wachezaji wapya. Mchezaji gani ambaye anakuhamasisha kesho unasema huyu bwana, kutokana tu na ufundi kama binadamu, kama mpenzi wa soka, unasema bwana huyu ni maestro, mchezaji mzuri, ananivutia kesho nikitangaza mechi kulitamka jina lake?
Mpaka sasa hivi kwa wachezaji wapya ambao wameingia bado nitakuwa muongo kwa sababu hawajapata muda mrefu sana, hatujaona mechi. Wachezaji ambao wapo binafsi natamani kuwaona kesho na kujua watafanya nini. Simba natamani kumuona Bwalya. Rally Bwalya anatajwa kama mchezaji nyota ajaye kwenye kikosi cha Simba kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kupaka polish poda, kukanda vizuri mpira ngano namna gani vipi. Lakini kwa Young Africans nadhani Feitoto. Faisal is very good. Ila kuna kitu alikifanya Yannick Bangala kwenye mchezo dhidi ya Zanaco. Kama atapata nafasi kesho natamani kumuona pia Khalid Aucho wa Yanga. Kuna mtu anaitwa Sadio Konate. Napiga sana viatu. Box to box, yani naingia naenda nachimba nafanyaje. Natamani kumuona. Ila pia Peter Banda. Peter Banda alimuona hapa kwenye mechi na Malawi.
Na expect vitu vizuri sana kutoka kwake since amevaa jezi namba 11. Unafahamu uzito wa hiyo jezi kwenye kikosi cha Simba, na watu wana matumaini makubwa nao wachezaji baadhi ambao nimewataja. So kama wakiwa kwenye form, nadhani tunaweza tukaenda matuta.
Yeah. Tumalize na hii under 17 professional ile uko commentator kwa lugha ya Kiingereza. Kidogo tu intro watu wapate utamu. Mimi nakuamini kazi yako.
Let's try, let's try. Okay.
Yes.
Lugha imekuja na meli.
Yes.
Wonderful evening, beautiful moment. The atmosphere is crazy. This is Benjamin William Mkapa Stadium. The match we've all been waiting for. Both teams from Kariakoo, one from Msimbazi and the other one from Jangwani. Simba against Yanga. What a match. It is a beautiful match day. Simba coming to this game having won the league last season and secured the ASFC Cup, and Yanga finishing the first runner-up.
Basi baba inatosha.